BMG pamoja daima.
Tulikamata tu mzigo kwanza ukiwa ndani ya nyumba, lakini hiyo nyumba ilikuwa ni ya mama mmoja ambaye ni mjane, inasemekana alikuwa amempangisha, ila alikuwa sio bwana. Maana tuliomba mkataba akatupa, alikuwa sio bwana Jeremia, ilikuwa bwana sio bwana Jeremia, ilikuwa bwana ni nani yule alikuwa anaitwa Bwana Juma. Kwa hiyo sisi tukamuuliza yule mama atusaidie kutafutia yule bwana Juma, tukawa tunampigia simu ikawa inaita, baadaye ikawa haipatikani. Lakini kwa tetesi walikuwa wanasema ule mzigo ni wa huyu Jeremia, sio wa Juma. Lakini baada ya hapo sasa ndio kufanya taratibu za kumkamata nani, bwana Juma, ambazo walimkamata kule Rorya. Walimkamata nadhani ni usiku huo, kwa sababu kesho yake ndio aliletwa hapa Mwanza. Baada ya kuletwa hapa Mwanza, ila mimi sikuonana naye, wakawa wamepeleka kituo cha polisi. Baada ya hapo kesho yake sasa akaja, nikapigiwa simu na wakili. Alijitambulisha wakili Fides ndio alinipigia. Aliponipigia akaniambia ananiomba tuonane naye. Nikamwambia sawa, lakini bado niko busy kidogo, subiri nitakutafuta. Baadaye akanipigia, bahati nzuri ananipigia simu ndio nimefika ofisini na mkurugenzi mama amefika. Nikamwambia njoo, lakini alipofika nikamuuliza mkurugenzi mama kwamba kuna hawa wageni sijui wanataka kuniambia kitu gani, lakini nahisi inawezekana wanazungumzia issue ya nyavu. Ni vyema kama na wewe upo tukae nao tuwasikilize wanasema kitu gani. Akasema sawa. Baadaye tukaingia pale wakajitambulisha, wakazungumzia habari ya kwamba mtuhumiwa amekiri kwamba hizi nyavu zote zilizokamata ni haramu, ila alikuwa anaomba msaada kwamba asaidiwe kulipa faini na yani alipe faini na adhabu ambayo sisi tutaamua kumpa. Mkurugenzi akasema sawa, kwa sababu hili swala bado liko juu, subiri kufanya nini, tutalizungumza alafu tutakupa nini majibu. Kwa hiyo mimi niliachana nao hapo, sijui kingine chochote kilichoendelea baada ya hapo
Ukamwachia mkurugenzi.
mkurugenzi. Kwa hiyo sikushughulika na kitu chochote, kwa hiyo sijui chochote kuanzia hapo.
Sawa.
Jina yako? Majina yako.
Naitwa Jacomina Ntundu, Jacomina Ntundu, kaimu afisa, kaimu mfawizi kanda ya Mwanza.
Nani?
Tarehe 4 hawa ndugu zetu wanaopambana na uvuvi haramu walitoa taarifa kwangu.
Yes, mimi nilipigia.
Huyu dada Jacomina ndio in charge wa mkoa wetu kwamba kuna taarifa za eneo ambalo kuna mtu anahifadhi nyavu haramu za timba, na nyinyi mnajua wizara yetu ya mifugo na uvuvi, lakini na serikali nzima tuko kwenye vita ya uvuvi haramu. Serikali inafanya juhudi kubwa sana kuelimisha wananchi kuacha uvuvi haramu, lakini wenzetu wa Wizara ya Mifugo na Uvuvi, na mimi naomba katika nafasi hii nimtaje Mheshimiwa Waziri Mpina kwa nafasi ya kipekee. Wamekuwa imara sana kwenye kusimamia uvuvi haramu, na sisi kama mkoa tunawajibika. Lakini niseme timu iliyoko Mwanza imekuwa nayo ikifanya kazi kwa umahiri mkubwa kwa kushirikiana na vyombo vingine. Huyu aliyekamatwa na nyavu hizi ambazo ni takribani zaidi ya bilioni 1.5 kwa thamani ya haraka haraka, sijui wataalamu watahusika baadaye kujua thamani halisi, kwa sababu kuna stoku nyingine ambayo haijapigiwa hesabu kwa bei za soko, zaidi ya bilioni 1.5. Lakini ikumbukwe haujapita mwezi, mtu huyu huyu amekamatwa na nyavu zingine, akatozwa faini, akalipa. Sasa juzi kiwango kilichokamatwa ni kikubwa sana. Bahati mbaya sana, sina uhakika, taarifa nilizozipata ni kwamba kuna zoezi lingine la kumtoza faini na yuko tayari kulipa. Sasa mimi wasiwasi wangu kama mkuu wa mkoa ni kwamba vita hii tukienda nayo hivi itakwama. Sitaki kusema kwa sababu kuna mengine labda sijapata taarifa za kutosha. Maelekezo yangu ndio maana nimekuja na kamati ya usalama ya mkoa Kwamba sasa zoezi la mali hii iliyokamatwa haramu na swala la mtuhumiwa, vyombo viunde timu usalama, polisi, jeshi, TAKUKURU kwa pamoja wasimamie hili zoezi. Kwa na nyinyi mtashiriki. Wasiwasi wangu ni kwamba huyu binti mnamuona na wenzake wanajitoa mwanga sana. Hawa watu wanaofanya hizi kazi kwa kusikia ni majitu yenye nguvu sana. Tukifanya mchezo watawaumiza hawa. Sasa sisi wengine tumepewa mamlaka. Mkuu wa mkoa huna namna ya kuwepo kila sehemu. Huku kuna vibaka, huku kuna majambazi yanapiga risasi, huku uvuvi haramu na nini. Ni mfumo unafanya kazi. Na mimi niwapongeze sana hawa watu. Wamejitoa sana. Kwa taarifa nilizonazo, katika mazingira ya kawaida wala huu mzigo usingefika. Sijui kama mnanielewa. Sasa mimi sikatai kama kuna taratibu za kuwapiga faini, basi tueleweshwe wote, tuwe tunazipiga hizi faini tunamalizana nao tu. Kwa sababu sasa ninachokisikia chini chini, hawa maafisa wanalalamika sana kwamba hawataki kusema kwamba sasa mkuu, mchezo ukiwa huu, wenyewe ukiwauliza hawasemi. Lakini mimi kwa vyanzo vyangu najua huu mchezo utatuumiza wote, wala sio hawa tu. Sasa mimi nasema vyombo viingilie kati na RPC, kaimu RPC, wala hatuna shida ya kupingana na sheria na taratibu. Tujiridhishe hiki kinachotaka kufanyika ni sawa. Inawezekana wasiwasi wetu ni ujinga tu wa kutokuwa na taarifa. Sasa ujinga si dhambi. Ujinga ni mtu tu kukosa uelewa. Na mimi hata kama ni mkuu wa mkoa, inawezekana kwenye baadhi ya maeneo nina ujinga, siwezi kuwa naelewa kila kitu. Sasa vyombo vyote hivi vikihusika, tutapata uelewa tu. Hata kama itabidi akabidhiwe nyavu zake na uharamu wake, tutampa tu, wala faini hata sentano hatutamtoza. Hatuna hilo tatizo sisi, kwa sababu hatuko hapa kuvunja sheria na kanuni na taratibu. Tuko hapa kusimamia sheria, kanuni na taratibu. Lakini vile vile lazima tuone jinsi gani tunalinda maslahi ya nchi yetu kwa pamoja bila kuwa na mtu ambaye anaonewa au kunyanyaswa. Na ikithibitika, mimi niko radhi na mimi nasema na wenzangu tuwe tayari. Ikithibitika kwamba hizo taratibu zinazotaka kufanyika ni halali, hakuna hapa mtu aliyekula kiapo cha kuvunja sheria na taratibu. Sisi wenyewe tutashiriki kuzisimamia, kumkabidhi huyo mtuhumiwa mali yake aondoke. Lakini mimi sidhani stoku iliyokamatwa haiwezekani, na wataalamu wenyewe wamethibitisha ni nyavu haramu. Sasa mimi sidhani kama tunatakiwa kurahisisha rahisisha sana haya mambo kwa kutoa majibu rahisi, sidhani. Lakini bado natoa rai, inawezekana ni ujinga wangu tu, nahitaji kueleweshwa, niko tayari kueleweshwa. Basi ni hayo tu. Kwa hiyo naomba vyombo kwa pamoja mkae mshughulikie zoezi hili kwa pamoja, ili tuweze kupata uelewa wa pamoja. Sawa dada. Na uzuri mkurugenzi Marwa nimeongea naye kwenye simu, nafikiri amesema yuko tayari. Kwa hiyo mimi nafikiri Jumanne vyombo mkutane, mtuhumiwa aendelee kuwa chini ya polisi na kila kitu kiendelee kuwa chini ya polisi mpaka hiyo timu ya pamoja ifuate taratibu zote za kisheria na kikanuni na miongozo yote tulionayo. Sisi hatupingani na sheria na kanuni. Kama kuna wataalamu watatoka wizarani watakuja kutuambia hizi ni halali, sisi huyu jamaa tunampa hata leo usiku, tunamrudishia aende akazamishe ziwani. Lakini kingine ninachoogopa ni kwamba Watu wenye nguvu ya aina hii wakiachiwa, maafisa wetu wako hatarini sana. Mkuu wa mkoa atazungukwa zungukwa na mapolisi, atalindwa. Lakini kwani polisi wana uwezo wa kulinda kila mtu? Hata mkuu wa mkoa wenyewe unaweza kupigwa timing vile vile. Sasa hii vitu vingine mimi nasema kuna vitu vinahusu mustakabali wa mazingira na nchi yetu na watu wetu. Sasa kuna mambo tunaweza kufanya mzaha nayo, lakini kuna mambo hatuwezi kufanyia mzaha. Lakini mimi nasema wala hatuko hapa kutoa hukumu, tuko hapa kutafuta uelewa. Na ujinga bwana, ujinga nao kila mtu, kwa uelewa wangu mdogo. Yaani utaalamu wa kudili na wahalifu walionao polisi mimi sina. Kwa hiyo mimi mjinga kwenye area hiyo. Lakini ukileta tena utaalamu wa kusimamia mambo na kusukuma maendeleo, inawezekana RPC ana utaalamu huo kunizidi mimi. Kwa hiyo naye ana ujinga kwenye eneo hilo. Kwa hiyo saa zingine ni kusaidiana tu uelewa. Mwisho wa siku tutakuwa na uelewa aina moja, tutapita.